Moja huko Mavarata, kaunti ya Kwale, inaomba serikali kuwasaidia kumleta mwana wao humu nchini. Veronica alisafiri Saudia, lakini maisha yake huko yamechukua mkondo mpya chini ya miezi mitatu kutokana na maradhi anayougua, huku akidai kwamba anakosa usaidizi kutoka kwa wenyeji wa nchi hiyo. Fatma Bugu anatupa mengi.
Naomba mnisaidie jamani,
Veronica Mwanyasi aliondoka Kenya mnamo Julai mwaka huu kujichumia riziki huko Saudia.
Veronica aliondoka hapa ili aende akatafute kwa ajili ya watoto na pia asaidie kama sisi kama ndugu zake wengine awasaidie. Mama ni mgonjwa, alienda pia at least amsaidie mama.
naumwa mimi,
Katika video hii ni kilio cha uchungu wa maradhi anaosema hakuna anayejali aliko.
rudisheni nyumbani. Nilikuja huku kufanya kazi, lakini naumwa, sijisikii vizuri, mwili wangu hauna nguvu, kila mahali pananiuma, na wenyewe wanasema walitoa pesa zao kunileta huku.
Kichwa ikianza kuuma mwili wote unakosa nguvu. Hiyo ndo shida kubwa ya Veronica.
Juhudi zake za kupata usaidizi kutoka kwa wakala aliyefanikisha safari yake ya Saudia hazijafua dafu. Familia yake iliyoko kijiji cha Mavarata imeachwa njia panda, huku akishindwa na mbinu za kupata shilingi 250,000 wanazofaa kulipa ili mwana wao arudi nyumbani.
Tunaomba msaada arudishwe nyumbani. Hatuna pesa, hatuna 200,000. Hatuna 200,000 kusema ule kweli. Kwanza pesa kama hizo tofanya kuziona kwenye vitabu sisi.
Sasa wanaomba wahisani waweze kuwasaidia, kwani hadi sasa ni miezi mitatu tangu Veronica kuondoka na hawajaweza kutumiwa pesa zinazohitajika hata kutoka kwa mshahara aliyokuwa akipokea.
Sijui ni pesa lini 100 mkononi. Sasa hapa pako kitupu, pako kitupu.
Veronica ni miongoni mwa Wakenya wanaohangaika ughaibuni wakiwa katika harakati za kutafuta ajira, huku visa vya mahangaiko na hata vifo vikishuhudiwa kila uchao.
Wanaosimamia hizo agency waziangalie. Hilo ndo ombi langu, lakini zaidi Veronica arudi Kenya.
Afadhali tuteseke huku kwetu kuliko kwenda huko mbali ukaone pesa na hutazifanyia. Ukikuwa mgonjwa utazifanyia. Sasa hizo pesa haziliki, yani ziko moto mama, zizo za huko. Na arudi ajakae hivyo hivyo vilivyokaa watu wake tapaka akazeka hivyo hivyo.
Katibu wa masuala ya kigeni Balozi Macharia Kamau amenukuliwa hivi majuzi akisema Wakenya wanaotafuta kazi za nyumbani ughaibuni hawastahili kufika Saudia kutafuta ajira. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Pesa.